Kuota ndoto ambayo imeweza kunishtua sana. Mpaka saa hii ninabaki nikishangaa hii ni nini. Nimeota nikiwa kwenye safari na nimeona hiyo safari ilikuwa ni ndefu sana. Ila nikiwa mahali nikafika mahali nilipokuwa nilikuwa nataka kwenda na kushuka nikakutana na mlima mkubwa. Huo mlima nikasikia kitu kiniambia nipande. Nikiwa katika hiyo harakati ya kupanda hiyo mlima, niliona nyoka iliyokuwa kubwa. Na wakati niliinua macho kutizama juu, nikaona Ayubu alikuwa hapo juu, Baba Jarini. Nikaweza kushangaa hii ni nini. Kila wakati ninapojaribu kupanda, nyoka inatokea inanizuia. Na nikiangalia juu, Baba Jarini ako pale juu. Ninajaribu kupanda, nyoka inanizuia nisimfikie. Nikawa na maswali mengi sana. Mpaka saa hii niko na stress, niko na mawazo.
Nimekukosea Mungu kwa vitendo nazo fikira zangu, ninakusihi Mungu wangu, nirehemu nisipotee. Nimetangatanga katika dhambi na kusahau maagizo yako, maisha yangu yananishangaza na kama.
Ruth, ndoto yako wewe tu unaweza tafakari hiyo ndoto hata kama mtu mwingine kutafakaria. Mimi sio mtu wa kutafakari ndoto, lakini naweza kuambia ile kitu ninajua. Ile mlima ulikuwa unapanda ni zile shida unaenda kupitia ndio upate Ayubu. Na kale kanyoka kalikuwa kanakucha hapo hivyo kanakukataza kupita uende kwa Ayubu. Ni yale maneno yenye Ayubu anakufikiria. Ayubu pata anatafakari wewe akuchukue ama awachane tu na wewe atafute mtu mwingine alee watoto. Sasa wewe omba, toa hizi ndoto kwa Ayubu. Usifikirie kulikuwa na nyoka hapo. Wewe mwenyewe ndio utatoa hizo mafikiria kutoka kwa Ayubu na hiyo nyoka itaondoka kabisa.
Haijalishi mapito yangu, mimi ni mwana wake tu. Haijalishi hali yangu ya sasa, mimi ni mwana wake. Baraka ni halali yangu, hata kama imechelewa. Afya njema ni haki yangu, hata kama imechelewa. E nafsi yangu, tulia, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi haijalishi mazingira. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi hata kama niko gizani.
Jameni, hii ndio maneno nilikuwa nawaambia ya kwamba Ruth anaendelea kudhoofika. Stress inaendelea kukula Ruth. Hivyo ndio depression inaanzanga. Kuotaota ndoto, kuona watu wenye hawako, unaongea nao. In fact hata wakikwambia usikule kwa siku 5 utakula kama Ezekiel. Yaani depression inaelekeshana hivi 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 na Pastor Ezekiel o Mackenzie, ndio hivyo. Yaani inaweza kuambia vitu na ile vitu inakwambia ndio zenye unafanya, na mtu hawezi convince ati hizo vitu haziko.
That's what we call depression. It's coming. But anyway, let's take it on another. Wacha nikuelezee tata yangu. Ule tu mtu ambaye atafanya wewe usaidike ni Jay. Kwanza mtu mmoja mwenye unafaa uombe msamaha wa kwanza ni Jay. Ndiposa Jay ndio ako na ufunguo wa watu wote unaongea. Jay ndio ako na ufunguo wa Ayubu. Jay ndio ako na ufunguo wa Poni. Jay ndio ako na ufunguo wa mama Poni and everyone. Huyo tu ndio mtu mwenye ukiomba msamaha na kweli akusamee, atakupeleka kwa hao watu wote na utaomba hiyo msamaha yenye unaongea. Lakini ukiona ati utangulie watu wengine ama uende kwa Ayubu ama uende, hautafaulu. Enda kwa Jay kwanza na ufanye haraka. Time is not on your side. I'm telling you, my sister. Now that depression is also coming in.
Sijui ni kipi hicho kinachotaka kutokea kwenye maisha yangu, ama ni hiyo story ambayo inaendelea yangu na Ayubu ndio inafanya hizo vitu zote ninazoviona. I'm so confused. Sielewi ni kipi kinachofanyika, sijui ni nini hiyo. Nimeshindwa na kuelewa, nimeshindwa na kujua ni nini. In fact, ninashtuka shtuka sana, mawazo ni mingi, ninashindwa kujielezea, nifanye nini?
Bila wewe Bwana, naomba, naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu, Bwana, naomba nitawaliwe nawe, nitawaliwe nawe. Ombi langu kwako Bwana, naomba Bwana Yesu unitakase, Mungu mwenye nguvu, wewe Bwana, naomba nitawaliwe nawe, nitawaliwe nawe. Ombi la moyo wangu, moyo wangu wakulilia wewe Yesu, naomba kila siku nitawaliwe nawe, siwezi bila wewe, nitazama bila wewe, nakuhitaji.
Ayubu, I think, let me say you're watching these things, the Ruth's videos. Lakini nataka tu utoeko tu video hapo hivyo utuambie. Wewe baada ya kuwatch hizi video zote tunatoa, na najua unawatch video zangu kwa sababu True K anawatch video zangu. Tuseme tu unawatch hizi video na unawatch pia video za Ruth. Wewe kwa akili yako nini inakujanga kwa akili yako? Uongee tu ukweli. Unajua hapa hivi lazima tuambiane ukweli bwana. Tunataka kuona vile tutawasaidia nyinyi watu. We would love you two people to be together. Hakuna mtu akosangi. Najua amekosa, mpatie second chance. Kuna wale hutenda mabaya kuliko yale Ruth ametenda, lakini unafaa uelewe ya kwamba Ruth alikuwa amebebewa na akili. Ruth ni mtu wa kupangwangwa, yeye anapangwa tu na familia, na nimeona mzuri kabisa vile anapenda kupangwa, na sasa amekataa familia yake. Ukaka ka Ruth unaweza kachukua tu na ukapange tu mzuri tu na kakue bibi kazuri tu. Chukua Ruth na ukapange, kanapangwangwa. Kasamee, ukachukue, hata kama itachukua muda, but think about it, my brother. I'm not saying what they did is good, but then call a spade a spade. Is the mother of your kids. Those kids need their mother. They are still young. You think you can do it, but you won't. For your kids to be happy, you need their mother. Hata kama utapelekea mama yako, utaona mama yako atalinda watoto vizuri sana, lakini kutakuwa na kitu ndani yao. Damu ni nzito kuliko maji.
They will need their mom. So, na mimi ile kitu naamini ya kwamba you two people love each other. Tengenezeni maneno yenu, msahau yaliyopita na muyagenge yajayo.
Ni
Nilikosa nini mwanao kunikimbia? Umeniachia nani mwingine wa kunilea? Nimebaki na huzuni, sina wa kumdekea. Kinda ningali mtini, sina mama kunilea. Niendapo kwa jirani, mchezo kujichezea, wenzangu huitwa ndani, nami kwetu narejea. Wangu mama simuoni, wa kunitarafia. Kinda ningali mtini, sina mama kunilea. Kipi wapenda moyoni kuliko mimi Rathia? Ulinibeba tumboni miezi 9 kutimia. Kipi wapenda
yani tu ninaweza fanya nini ili hizo vitu zenye ninazowaza sana zikatoka. Kiukweli kama vile niliposema, nina miss familia yangu sana. Na miss Baba Jarin na nina miss watoto wangu. Na nina miss msamaha kutoka kwa familia ya Ayubu Tanzania. Ninajua nimewakosea sana, nimekosea mtoto wao sana, lakini pia niombe msamaha kwa yote niliyemkosea ili Mungu naye akaweze kunisamehe. Sijui je ataweza kunisikiliza wakati huu, kwa sababu ni ukweli amejaribu kuniitia siku mingi Baba Jarin, ninakuja naomba msamaha lakini na disappoint. Sijui kama je kiukweli anaweza nisikiliza wakati huu kwamba ninahitaji kuongea na hao watu ili niweze kujua kama kiukweli walinisamehe,
Anero sanda matinda lonye chaka jongo. Anero sanda matinda rieka jora. Gima liet kwenya tiga dhiambo ganyango. Gima liet kwenya tiga dhiambo ganyango. Gima nyien tinya tiga wuore gero ber. Gima nyien tinya tiga wuore gero ber. Kare duto berumo chaka jongo. Kare duto berumo ga friend. Hera wagi odhiambo tionge. Tinde hera wagi odhiambo tionge. Winnie Nyachiga, salimia Bena omwana wa Bungoma. Susan Waka Nyakwarichi.
ili nikaweze kumuomba Mungu msamaha, kwa sababu ninajua kabisa hata ninaponyenyekea mbele ya Mungu, kama hao watu niliowakosea sijawaomba msamaha, nitakuwa nafanya kazi ya bure. Ni lazima kwanza niende nione mama ya Boni, nione mama ya Purity, nione Purity na Boni pia, niwaombe msamaha
Umeuwasha mwenyewe huu moto akuzimie nani? Unichukulia mume ulitaka nikulipe nini? Tena koma dada, walalama kitu gani? Pigo nililokupiga leo atakuokoa nani? Mume kwangu si mzoga, ulinitaka undani, sasa leo nakujuza, likukae akilini. Kwanza sio shida zangu, nasema nawe kijuso, kipita na mume wangu na
wote ili na yeye Mungu aweze kunisamehe. Ninajua ni ukweli, ni uchungu sana, ni uchungu sana mapito kama hayo yanayotokea na hakuna solution.
Mimi mtu mwenye naweza jua anaweza nisaidia saa hii ni Jay. Jay, ninakuweka kama tumaini langu. Ninajua Jay utasikia hii. Lakini pia Jay, ninakuomba tu kwa nafasi ingine ya mwisho. Tafadhali, kama utaweza kunisaidia tu. Ninataka kumove on na maisha mazuri. Niachane na mawazo, niachane na kitu ambacho sijaitegemea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Jay, wewe ndio msaada wangu. In fact, umekuwa mtu mzuri. Na pia hata wewe nitakuomba msamaha kwa sababu ninajua kuna siku ambayo tulikukosea na sister yangu.
Gani?
Sijui anajiita.
Wako wapi hao? Sijui wanajiitaje. Sio umetuambia tukuje.
Sasa simtulie kwanza, mnaingia
Tutulie nini?
Na shida yenu ni nini sistangu?
asi.
Wako wapi? Hebu tuambie baadhi, tuko hapa kwa waste time na wewe.
Sasa mtatulia ama mnaongea peke yenu?
Kutulia nini si utuambie?
Simtulie ni tuongee basi.
Na ni nani alikuwa anampigia?
Tunaongea Kiswahili, hatuongei English.
Ah, mnatakaje sasa?
Ni nani alikuwa anampigia simu?
Wako wapi?
Simkae chini kwanza tuongee niwaelezee.
Tukae chini nini wewe?
Sijui wametoka kidogo wanarudi.
Hata mna rekodi nini?
Wewe
Ni nini mna rekodi?
Ah, tulia.
utuelewe, wako wapi? Wako wapi hao?
Tulia madam, sawa?
Hapana, tuambie mahali wako.
Tulia hapo, sawa?
Bora utuelewe wewe.
Haukuwa unakuja kwangu, sawa?
Hapana, wewe ndio ulikuwa
Ngojea nilikuwa
Hapana, umempigia
unatupigia simu.
unakuja kwake
simu kaanza
Kwanza hii ni ofisi
umekuja.
kumwambia sijui nini.
gani mnashindia kusema ofisi, ofisi, ofisi? Kumbe hii ndio ofisi.
Naona kamera, sijui ni kamera ama ni nini hizi ni nini sasa hebu mtu record tuweke kwa YouTube.
Eh? Ni kipi mlikokuwa mnawekea watu YouTube ati mnaturekodi kwa YouTube? Nini mko mnafanya by the way?
Kisha kosa umekosa, ukienda ni sawa.
Unacheka cheka na nani? Unajua naweza kufanya vibaya sana wewe.
Na mtoe hizo vitu kwa YouTube by the way.
Fanye nani?
Ati nani?
Utatulia madam, sawa?
Usitutulii, situlii, utafanya?
Mtakaa chini.
Yaani saa yote nini?
Utafanyaje?
Mtakaa chini.
Wako wapi hao watu wapuuzi wanashindia kupiga piga simu hapa eti sijui eti sisi saa yote hata hatuwezi pata amani.
Wewe hebu tuambie huyo mwanaume ako wapi?
Oh, kri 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 kri.
Sisi tunataka huyo mwanaume anajiita mwanaume eti anataka watoto.
Si mmetuambia tukuje, tumekuja.
Watoto wapeleke wapi?
Si mkichoka mtanyamaza.
Ati
Kwani ni mama eti atanyonyesha watoto?
Ongeeni kwanza mchoke.
Hebu tutafutie huyo mtu.
Si mkae chini.
tukae chini tufanye nini?
Tukae chini kufanya nini?
Tukae chini kufanya nini?
Tutafutie huyo mwanaume.
Madam, mtakaa chini.
Jihadhari nao marafiki, sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Wengine wakichukia ucheka sana. Sio kila kicheko kinamaanisha upendo. Wengine wanataka wakusoge.